Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu wa Kiislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa neema nyingi. Kwa nini unashindwa kumshukuru kwa neema ambazo amekupa? Ndugu yangu wa Kiislamu, umepewa akili. Ndugu yangu wa Kiislamu, umepewa macho. Ndugu yangu wa Kiislamu, umepewa mdomo, unaweza kuongea. Ndugu yangu wa Kiislamu, umepewa masikio, unaweza kusikia. Kwa nini neema hizi zote huzitumii katika mambo ya kheri, bali unamwendekeza Iblis kuzitumia neema hizi ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala bado anaendelea kukupa katika mambo ya shari? Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa afya. Wangapi sasa hivi wapo vitandani wanatamani wapate walau dakika 5 za kuweza kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanashindwa. Wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye amekupa afya tamam, kila kitu, uzima wa afya, kwa nini unashindwa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa hizi neema ambazo amekujalia? Katika neema ya macho ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa, je, unatizama yanayomridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala au umo ukimwendekeza Iblis katika kutizama machafu? Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuwezesha wewe kuongea. Je, hii neema unaongea kaulun maaruf au unamwendekeza Iblisi katika kutukana watu na kuwasababisha watu ugomvi, kufitinisha baina ya watu na watu, familia tofauti tofauti? Allah Subhanahu wa Ta'ala pia amekupa neema ya masikio, unasikia unachokihitaji. Je, masikio haya unayasikilizia Qur'an, unayasikiliza mambo ya kheri, au unasikiliza nyimbo na mambo machafu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala hayamridhishi? Allah Subhanahu wa Ta'ala pia amekupa miguu na mikono, yaani amekupa neema nyingi sana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Je, neema hizi unazitumilia katika mambo ya kheri au katika shari? Allah anasema wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, utakapozihisabu hasa neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala ambazo amekupa, basi haziwezi kuhisabika. Hizi ni neema ama. Kuna neema khasa ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapa wachache na hakuwapa wengi katika watu. Kwa mfano, kuongea mbele za watu. Je, hii neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala unaitumilia katika kheri? Kuongea mbele za watu bila kuwa na woga, unalingania dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala mbele za watu, au bado una khajal pamoja na kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa neema hii, lakini unaona aibu? Pia kwa mfano kipaji, yani neema ya sauti nzuri ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala wengi wetu hakuwapa neema hii, bali wachache ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapa. Je, hii neema unaifanyia riaa mbele za watu, au neema hii ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa unaisomea Qur'ani mbele za watu kwa njia ya kufikisha ujumbe labda, au kwa njia ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaridhika nazo? Pia Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa wewe neema ya uzuri. Je, neema hii unaitumilia katika mambo ya kheri au unaitumilia katika mambo ya shari, kufanya zinaa na mambo mengine machafu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala haridhiki nayo? Jua Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema thumma latusalunna yawmaidhin 'anil na'im, kisha tutawauliza siku ya Kiyama kwa kila neema ambazo tumewapa. Ndugu yangu wa Kiislamu, huna budi kufikiria mara tatu tatu, huna budi kufikiria vizuri. Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa neema ambazo wengi hakuwapa neema hizi. Huna budi kumshukuru Allah, na kumshukuru Allah ni kuachana na yote ambayo amekukataza na kufata yote ambayo amekuamrisha. Tunamuomba Allah tujalie tuwe wenye kuzitumia neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mambo ya kheri. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.